Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samwel Mmbaga. Taarifa ya majonzi ya ajali iliyotokea hii leo majira saa 11 yakihusisha Haice ambayo ilikuwa katika harakati za kulikwepa fuso na kugonga mti. Mkuu wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo anazungumzia juu ya taarifa hiyo.
Leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 11:30 katika eneo la Kisongo hapa mjini Arusha kulitokea ajali ambayo ilisababisha vifo vya watu 6 papo hapo pamoja na majeruhi 8. Lakini chanzo cha ajali bado tunaendelea kuchunguza, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba gari ndogo au basi ndogo aina Hiace ambayo inafanya safari zake Karatu kuja Arusha ilikosa mwelekeo katika maeneo hapo Kisongo, na matokeo yake dereva alishindwa kulimudu gari na kugonga mti na hivyo kusababisha vifo hivyo vya watu 6, ambapo kati yao wanaume ni 4 na wanawake wawili. Watu wengine 8 au 9 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya Mount Meru mjini Arusha.
Namba za gari zilizosababisha ajali.
Kwa sasa ningeomba kwamba kwa sababu ni taarifa ya awali, taarifa kamili tutaitoa baadaye, lakini kama unavyoona niko na waheshimiwa viongozi, tumekuja hapo hospitalini kuangalia kinachoendelea hapo hospitalini, lakini uchunguzi unaendelea na timu bado ipo kule inaendelea kufanya kazi pia.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amefika hapa kuwajulia hali na kujua nini hasa kilichojiri. Na haya ni baadhi ya maneno aliyozungumza mara baada ya kufika hapa.
Bahati mbaya kumetokea ajali mbaya hiyo jioni ya leo eneo la hapo Kisongo. Inaonekana gari ilikuwa inatoka maeneo ya Makuyuni ikija mjini. Idadi hiyo iliyotajwa ya marehemu 6 na majeruhi 9. Nichukue fursa hii kuwapa pole sana wale ambao wamepoteza ndugu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu marehemu alale mahali pema peponi. Lakini tumeshuhudia hapa madaktari kwenye hospitali yetu ya mkoa wakijitahidi kutoa huduma ili kuweza kuokoa maisha ya majeruhi, lakini na kuwasaidia wale walioumia. Tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu kwamba atasimamia kwenye nguvu hizi za madaktari na watu wetu wa tiba ili ndugu zetu wapone. Tunawapa pole sana.
Mimi ni muda kama saa 12 nimepigiwa na mke wangu simu ya kwamba amepata ajali hapa, amepata ajali alipotoka kule Makueni kule kwenye nani ya kwenye safari ya mtoto wa kaka yake. Nilifika hapa kweli kwenye hiyo kesi nasikia kwamba kuna watu wengine ambao wamefariki. Kwa hiyo yeye mke wangu ameniambia kwamba viti imembana sana kwenye kifua. Kwa hiyo ndipo watu wakaja kumtoa kwenye viti, imembana sana kwa viti, amebana viti kwenye kifua. Kwa mpaka sasa hivi anaendelea kupata matibabu na anapata maumivu makali sana, kwa sababu inawezekana kwenye kifua au mahali ambayo mahali aliyopata jeraha kwenye mwili wake, inawezekana pia kuna nani kwa ndani, labda inawezekana kuna tatizo pia. Kama si Mungu kweli ingewezekana pia mke wangu pia ameondoka. Na hii jambo Mungu alionyesha asubuhi. Asubuhi alivyoondoka, nilionyeshwa mafuriko mahali ambapo kuna mafuriko barabarani, imetokea mafuriko barabarani, nikaonyeshwa damu ambayo inamwagika, na kwa kweli ilikuwa ni shetani alikuwa amepanga mambo makubwa, lakini shetani siku zote hana nguvu wala hana mamlaka yoyote. Kila alichokusudia kwa mke wangu hakika ameshindwa. Mke wangu ni mzima na naamini ya kwamba atapata pia matibabu, atapata matibabu na hakika ataendelea kuwa salama. Kwa sisi tunamtegemea Mungu na tunampenda Mungu sana.
Neno lako la faraja kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao.
Wale ambao waliopoteza ndugu zao, kwa kweli naamini ya kwamba tuendelee kumwamini Mungu. Kazi ya Mungu hatu kulaumu kwamba kwa nini wale wameondoka. Inawezekana pia, najua mwanadamu anapoondoka kuna sehemu ambapo pengine Mungu ameruhusu apitie kwa njia hiyo kwa ajili ya kwenda kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale ndugu na jamaa nawapa pole sana. Poleni sana, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na Mungu aendelee kuwafariji. Kwa kweli endelee kumtegemea Mungu. Poleni sana kwa msiba mliopata ndugu na jamaa, na Mungu aendelee kuwafariji na kuwatia nguvu na kuwatia moyo.
Ajali ilipotokea sio mbali na eneo la kazini kwangu. Baada ya muda mchache nilifika kwenye ajali, lakini inavyoonekana ni uzembe wa dereva wa Hiace. Alifanya overtake mahali isiyoruhusu. Pale speed inadai ni 50, lakini alikuwa zaidi ya 50. Kwa alivyopiga overtake ikamshinda, akakutana na semi aina ya Benzi, wakakutana kichwa kwa kichwa. Ndio ajali ilivyotokea, lakini baada ya hapo Hiace ikaanguka, ikaenda kagonga miti ikasimama. Kwa hiyo ajali ilitokea na watu wamefariki almost 6, sikumbuki kama 6 au 7. Kwa ufupi ndio huo.
Mlipata wakati gani mgumu kuwatoa?
Wakati ulikuwa mgumu kwa sababu watu waliumia sana, wengine walipasuka vichwa, wengine mpaka macho yalitoka. Mimi mwenyewe binafsi niliogopa. Kwa nilikaa pembeni, niliogopa. Kwa by the way nikawasiliana na watu wa breakdown na wafahamu, na traffic mmoja akafika pale, tukawasiliana na watu wa breakdown, tukafanikiwa kuivuta hiyo gari hiyo Hiace mpaka Central, tumeifikisha kituoni, na baada ya hapo na Benzi nayo ikawa imefika ile semi. Kwa zote tumeziacha kituoni sasa pale. Hii Hiace ni ya Karatu na alikuwa kwenye spidi. Alikuwa kwenye spidi, kwa hiyo alipopiga overtake ikamshinda. Ilivyomshinda semi hapa. Kwa hiyo anataka kurudi akaichapa ubavuni mwa semi. Kwa ndio ikapiga mzinga ikaanguka zaidi ya mara mbili tatu, ikaenda kagonga miti. Na pale kiukweli ni uzembe mkubwa sana wa Hiace, maana barabara sio finyu sana. Kuna kamteremko lakini sio sharp. Kamteremko sio sharp sana. Lakini inaonekana kwamba unavotoka kuanzia pale barabara ya karibu na East Africa UN, unaweza kuiona barabara ndefu imenyooka. Sasa pale Wazee Club pale bamsi inakuwa ni njoro. Lakini pale alikuwa bado hajaanza kupunguza spidi. Kwa alivyopiga overtake ikamshinda, lakini barabara inaonekana kabisa iko wazi na nini na nini. Kwa hiyo ni uzembe mkubwa sana wa madereva.
Lakini yule bwana wa Hiace ali overtake. Baada ya overtake ikamshinda, baada ya kumshinda akaja upande wangu ndugu yangu.
Hii ni Daily News Digital kutokea jijini Arusha. Langu jina ni Samwel Mmbaga.